Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendo wangu, mfuatiliaji wangu, mahali popote pale unaponifuatilia ulimwenguni. Kuhani Samuel hapa, nimerejea tena kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu mbalimbali na masomo mbalimbali na mafundisho mbalimbali. Ninaomba hapo chini hapo, ukiangalia chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Hebu ninaomba bonyeza hayo maneno na Mungu atakubariki ili uendelee kupata taarifa zote na mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea kutoka kwenye hii akaunti ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Ninaomba bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze tu mpendo wangu, mfuatiliaji wangu, hakuna chochote ambacho utapungukiwa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Moja kwa moja nitaenda kukupa elimu hii ya ndoto au somo la ndoto ambalo linaongelea kwamba zijue hatari za kula chakula kwenye ndoto ambazo unaziota. Zijue hatari za kula chakula kwenye ndoto ambazo unaziota. Jambo la kwanza, naomba niongee na wewe ambaye unalala usiku au uoti ndoto, au pale ambapo unalala au uoti ndoto. Hiyo ina maana gani? Kuna mwingine akilala akiamka unamuuliza umeota nini, anakwambia mimi siotagi ndoto. Unamuuliza wewe umelala ndio, lakini umeota nini? Anakwambia mimi sijui. Kwani ndoto ni nini? Sijawahi kumbukaga niliotaga ndoto gani, ni miaka na miaka. Kuna mwingine na miezi na miezi, mwingine mpaka miaka analala haoti ndoto. Sio kwamba wote unasahau. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye haoti ndoto duniani, hayupo. Hata kichaa muokota makopo unayemuona anaota ndoto. Hata mfungwa gerezani unayemuona anaota ndoto, pamoja na kwamba hapo gerezani. Hata mtoto mdogo unayemuona naye pia anaota ndoto. Kwa ndoto ni wajibu wako kuota, kwa sababu hapo ulipo mwili wako huo mwili ni shepu tu ya nje, ila kuna mtu yuko ndani. Kama wewe ni Fatuma, elewa kabisa Fatuma yuko ndani. Kama mimi unayeniona hapa, unayenitazama saizi, naitwa Kuhani. Unaponiona hapa kwenye video, hichi unachokiona ni kiwiliwili, ila Kuhani Samuel yuko ndani. Huyu wa ndani akiwa dhaifu, adui anaweza kumshambulia, lakini akiwa na nguvu, adui hawezi kumshambulia. Kwa sababu gani? Kuhani yuko ndani. Na ndio maana nikikuita jina Chris, Fatuma, Janet, utaitika abe, naam, sauti itatokea ndani. Kwa hiyo huu mwili tu ni shepu, ila ndani ndo kunakuwa kuna Chris, kunakuwa kuna Fatuma, kunakuwa kuna Adija, kunakuwa kuna Neema, kunakuwa kuna Emmanuel, kuna Kevin, kuna Devi ndani. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya ndoto, yule mtu wa ndani ndo anayeota ndoto. Huyu mtu wa ndani akiwa dhaifu, akiwa haoti ndoto, elewa kabisa kuna namna adui ataleta mashambulizi mabaya sana kwako ambayo yatakuja kuleta affect katika maisha yako. Nitakuja kutoa somo hili ambalo watu wanaolala hawaoti ndoto usiku. Nitakuja kutoa maana, lakini unapoona hiyo dalili kwako, unalala uoti ndoto lolote, elewa kabisa unahitaji msaada wa kiroho. Hata kichaa anaota ndoto. Moja kwa moja nitaenda katika somo. Ninaomba bonyeza hiyo alama ya subscribe hapo, utabarikiwa sana. Moja kwa moja nitaenda katika somo kama nilivyokuambia, zijue hatari za kula chakula ndotoni. Unapokula chakula ndotoni, jambo la kwanza elewa kabisa, unapokula chakula ndotoni unauza baraka zako mwenyewe. Unapokula chakula ndotoni unauza baraka zako mwenyewe. Kwa sababu gani unauza baraka zako mwenyewe? Unapokula chakula kwenye ndoto, mpendo wangu, nataka nikwambie, unauza baraka zako mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe, kwa ufahamu wako mwenyewe na kwa kujitambua mwenyewe. Kwa sababu gani? Unapokula chakula kwenye ndoto, kuna vitu ambavyo unaviuza kwa mikono yako mwenyewe, hakuna mtu ambaye anakushauri. Wacha nikusomee kitabu cha Mwanzo. Tumsome hapa jamaa mmoja anaitwa Yakobo ambaye alinunua baraka za Esau kaka yake. Kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wake wa 29. Maandiko matakatifu yanasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninadhimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Nitarudia tena mstari wa 31. Sikiliza kwa makini hapo. Anasema Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Unaona, anauza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula. Esau akamwambia, tazama, Mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, unipe kwanza, naye akamwapia. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hapa tunapata kusoma hii habari kwamba kulikuwa kuna watu wawili, Yakobo na Esau. Yakobo alikuwa ni mdogo, Esau alikuwa ni mkubwa. Na taratibu lazima mkubwa abariki, mdogo hana haki ya kuchukua baraka za mzaliwa wa kwanza. Hapa tunaona Yakobo akamwambia, ukitaka ule chakula changu lazima uniuzie haki yako. Kwa kwenye ndoto unapolala usiku unaota ndoto unakula chakula, kuna haki yako ambayo unaiuza. Kuna haki yako ya kumiliki na kutawala ambayo unaiuza. Maana yake kama ulikuwa ni mfanyabiashara unapata kipato kizuri, unapoota ndoto unakula chakula kwenye ndoto, kuna haki ya kupata fedha unaiuza. Unapolala usiku unaota ndoto unakula chakula, kama ni mfanyabiashara mkubwa au ni mwajiriwa, elewa kabisa kuna haki yako ulimwengu wa roho ambayo unaiuza. Kuna vitu sahihi ambavyo utavikosa. Kwa sababu gani? Unapokula chakula kwenye ndoto, kuna mtu ambaye unamuuzia haki yako ya baraka zako na mafanikio yako. Kwa zingatia hilo sana mpendo wangu. Jambo lingine, wachawi hutumia sana njia hii ili kuleta uharibifu katika hatima za watu wengi ndani ya ndoto. Kwa wachawi, mlango pekee ambao wanatumia, nilikwambia kuna milango miwili ambayo wachawi wanaitumia sana. Jambo la kwanza, kutumia vyakula. Jambo la pili, kutumia ndoto za majini mahaba. Hizi ni njia mbili ambazo shetani anazitumia sana kuharibu maisha ya watu. Kwa ninaongelea habari ya hizi ndoto. Wachawi hutumia sana ndoto. Yuko lazi agaramike kwa namna yoyote ili atengeneze uchawi ambao utamfanya mwanadamu ale chakula cha kichawi ili uharibifu utokee pale. Ndoto nyingine, unapoota ndoto unakula chakula kinakuwa sio cha kawaida. Nyuma ya chakula hicho kuna deni la aliyekupikia. Unapokula chakula kwenye ndoto, elewa kabisa unajitengenezea deni mpendwa. Unajitengenezea deni ambalo inatakiwa ulipe. Ngoja nikwambie hii misali fupi. Ushawahi kujiuliza kwamba wewe unalala au piki kwenye ndoto, au andai chochote kwenye ndoto, wala hauendi mgawane kwenye ndoto. Ghafla tu from nowhere unakuta umeshapikiwa, umeandaliwa paja la kuku, wali, pilau, vyakula vizuri. Unaona umeshaandaliwa pale. Alafu ghafla from nowhere tu unajikuta mwenyewe umeandaliwa, unaletewa, unakula. Ushawahi kujiuliza yule ambaye anapika hicho chakula ameingia gharama gani mpaka wewe aje akupe bure hicho chakula? Sio kwamba nyuma hicho chakula kuna deni ambalo unalitengeneza tutakiwa lilipe baadaye. Sio kwamba nyuma hicho chakula kuna kitu ambacho unakitengeneza baadaye inatakiwa kilipe. Mpendo wangu, jambo la kuzingatia unapokula chakula kwenye ndoto, maana yake elewa kabisa kuna mtu ambaye amekubali kugharamika akulipie hela atengeneze chakula hicho alafu uje kula. Elewa kabisa nyuma hicho chakula kuna deni ambalo unatakiwa lilipe, aidha kupitia nyota yako inayong'aa, inayostawi. Ndio maana unakuta kisha kula chakula mambo yako yanabolonga. Ulikuwa umeshika pesa 200,000 300,000, umeshika tu unasema kesho, kesho kutwa nitaenda kufanyia jambo fulani la maendeleo. Ulipo tu kula kile chakula, maendeleo yako yote, mipango yako yote ikaharibika pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna adui ambaye anataka ulipe fidia kile chakula chake ambacho umekula. Kwa zingatia hilo mpendwa, hata dunia yenyewe iliangushwa kwa chakula. Tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo, dunia iliangushwa kwa chakula. Chakula pekee ndo ambacho kiliangusha dunia. Adam na Eva walikula tunda. Tunda ni nini? Tunda ni chakula. Hata Yesu Kristo Bwana wetu Mwokozi wetu alijaribiwa kwa njia ya chakula. Shetani akamjaribu kwa njia ya mkate, akamwambia yaamuru haya mawe yawe mkate, maana yake yawe chakula. Kwa chakula kuna namna ulimwengu wa roho ambacho shetani anatumia sana kuangusha hatima za watu wengi na kuangusha baraka za watu wengi sana. Ndoto nyingine, unapokula chakula ndotoni ni matango pori hayo unayokula. Unapokula chakula kwenye ndoto au ni chakula sahihi, unakula matango pori, na matango pori ni sumu. Yanapoongelewa habari ya matango pori, yanaongelewa mavyakula ambayo ni sumu, yasiyokuwa na rutuba, yasiyokuwa na afya, yasiyokuwa na maendeleo yoyote yale. Nitakusomea kitabu cha Mwanzo hapa, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili kwenye Biblia ya Maandiko Matakatifu, Wafalme wa Pili 4 na mstari wake wa 40. Maandiko yanasema, basi wakapika maandiko yanasema Maandiko yanasema basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, wala hawakuweza kula. Unaona hapa, haya ni matango pori ambayo watu walienda kuyatafuta huko, alafu kumbe ilikuwepo ni sumu. Na ilipokuwa ni sumu, walipokuwa wanatafuta, wanataka wamepika, wanataka kula, walipokuwa na kula wakaona kumbe ndani ya ile sufuria, ndani ya kile chakula kuna sumu mule. Ilipotokea sumu, nabii wa Mungu akaja, alipoambiwa kwamba kuna sumu ndani ya chakula, akaombelea kile chakula, akaiua ile sumu. Kwa unapolala usiku unaota ndoto unakula chakula, elewa kabisa unakula matango pori au unakula matango mwitu, ulimwengu wa roho. Ndoto nyingine, kusumbuliwa na magonjwa ya tumbo na ya uzazi ni hatari sana kwako. Unapolala usiku unaota ndoto na kula chakula, elewa kabisa kuna magonjwa ya tumbo na magonjwa ya uzazi yatakuja kukuandama kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliota ndoto unakula chakula kwenye ndoto wakati umelala. Hiyo ndoto ni hatari sana, inatakiwa uishughulikie mapema sana mpendo wangu. Shughulika mapema sana na hiyo ndoto, na Bwana atakusaidia utoke kwenye hilo jaribu, utoke kwenye hiyo ziki na utoke kwenye hiyo changamoto. Ondoa roho ya kula vyakula ndotoni. Unapolala usiache kuomba. Muombe Bwana, mwambie Mungu, ninajifunika ndani ya damu yako, ninajificha ndani ya damu yako. Yoyote adui anayeniandalia vyakula, pindua, omba, pindua, vunja, haribu, angamiza, pindua vyakula vyote vya kichawi, pindua meza zao, omba, haribu kila meza za washirikina, zipindue kwa mikono yako. Omba kwa matamshi, mwambie Roho Mtakatifu, ninapindua vyakula vyote vya kichawi na vipindua. Unawaramba bakola mpaka wale wanaopika, unawachapa bakola, unamwambia Yesu, ulimwengu wa roho, wewe ni fimbo ya chuma, ninawachapa wachawi wote wanaonipikia vyakula vya kichawi ili kunirisha. Unapindua, unawavuruga, unateketeza, unang'oa yale majiko yao wanayopikia. It's very simple. Na Mungu ataenda kuleta neema yake kwako. Ndoto nyingine, unapokula chakula ndotoni, elewa kabisa kukwama katika mambo unayoyafanya. Unapofanya jambo lolote lile lazima utakwama. Kuna mwingine anapangilia, amepata pesa, anasema hii pesa nitaenda kuifanyia jambo la maendeleo, nitaenda kununua kiwanja, nitajenga nyumba. Lakini adui anachofanya ili kuzofisha yale maono alionayo, atamletea vyakula. Atakapoleta vyakula ndotoni, ghafla tumbo lake litakuwepo lina uhitaji wa anasa sana. Atatamani kunywa pombe, atatamani kunywa bia, atatamani kula vyakula vya starehe, atatamani kwenda hotelini, atatamani kuzini na makahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu uharibifu ulianzia ndotoni. Shida ilianza pale ambapo alilala, aliota ndoto anakula chakula. Hiyo ni ndoto ya kuzingatia sana, pambana nayo sana ulimwengu wa roho. Ndoto nyingine, unapolala unaota ndoto unakula chakula, ni zara gani inalotokea? Jambo la elewa kabisa, utakapolala ukiona ndoto unakula chakula, elewa kabisa kinywa chako kitakosa kibali kwa yoyote unayeongea naye. Hilo pia ni jambo la kuzingatia. Yoyote ambaye utaongea naye, kinywa chako kitakosa kibali. Kwa sababu gani? Matamshi yako yatakuwa ni najisi, matamshi yako yatakuwa ni machafu, matamshi yako yatakosa kibali. Unaweza ukaongea jambo zuri, watu wakalitafsiri kwa ubaya. Unaweza ukaongea jambo zuri kwa ushauri mzuri tu, watu wakashauri kwamba wewe ni mtesi wao, wewe ni mbaya wao. Kwa sababu gani? Shida sio wewe, shida ni ile ndoto ambayo uliota unakula chakula, unakula wali, unakula ugali, unakula machipsi, chips kuku, chips nyama, chips ng'ombe, unakula pale. Ndipo uharibifu unapoanzia. Na wengine bila aibu wanaota wanakula makande kwenye ndoto, wanakula vyakula vya misibani kwenye ndoto. Hiyo ni hatari sana mpendwa, ishughulikie na Mungu atakusaidia. Kwa elewa kabisa, unapokula chakula ndotoni, elewa kabisa utakosa kibali. Utaongea na mume wako, mume wako ataanza kuona, mbona mke wangu kama saizi ana kiburi, mbona kama saizi amebadilika. Lakini kumbe sio wewe, hapana, ni yale matamshi, ni kile chakula ulichokula kimekuondolea kibali cha matamshi. Unaweza kuwa unaongea na mke vizuri, unaongea na mume vizuri, unaongea na ndugu vizuri, lakini ghafla anakuona wewe mbona kama ndo mbaya wao. Kumbe shida ipo kwenye ndoto ambayo uliota. Haleluya, haleluya. Ndoto nyingine, afya yako Unapoota ndoto unakula chakula ndotoni, elewa kabisa pia afya yako kupigwa na magonjwa ya mara kwa mara au magonjwa makuu. Unapolala unaota ndoto unakula chakula, utapigwa na magonjwa mara kwa mara na magonjwa makuu. Ngoja niwape ushuhuda. Kuna binti yangu moja ambaye alikuja kanisani, alipata habari zangu akanitafuta, nikamwambia njoo kanisani. Alipokuja kanisani, alifika, alikuwa na tumbo kubwa limejaa kama ni tumbo la mama mjamzito. Mwili wake umedhoofika, ameisha nguvu. Alipokuja kanisani, nilipomwombea sana, ghafla alipoenda kwao nikampa na chumvi, chumvi takatifu, chumvi ya mawe. Akaichukua ile chumvi ya mawe pale. Alipoichukua alienda yeye akajiongeza, kaenda akachukua ile chumvi kamimina na maji. Alipokunywa yale maji, mwenzangu na mimi nakwambia, kanywa, ghafla tumbo likachafukwa, akaenda kujisaidia kwa njia ya haja ndogo. Alienda kujisaidia nyama mbichi isiyopungua kama kilo moja. Yaani isiyozidi kilo moja, nyama mbichi iliyooza inanuka. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu uharibifu ulianzia ndotoni. Alipoota ndoto anakula vyakula. Alipoota ndoto anakula vyakula ndotoni. Kwa hivyo ni vitu vya hatari sana ulimwengu wa roho. Hivyo ni vitu vya hatari sana ulimwengu wa roho. Unapoota ndoto unakula vyakula ndotoni. Na sasa ninapoongea naye amepona huyo binti, amekuwa ni mtumishi wangu, amepona, amekuwa ni shemasi mzuri sana ndani ya kanisa. Lakini uharibifu ulianzia ndotoni. Alipoota ndoto anakula vyakula. Ipo hapo ndipo shida ilipoanzia. Mungu awabariki sana wapendwa wangu, wafuatiliaji wangu mahali popote mnaponifuatilia. Ninayeongea nawe naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninaomba jambo la kuzingatia sana. Hakuna ambacho utapungukiwa. Narudia tena, hakuna ambacho utapungukiwa. Umenifuatilia mpaka muda huu, naamini kuna kitu ambacho umekipata. Ninaomba usiache kusubscribe channel hii. Tunahitaji channel hii kuwe zaidi ili watu waendelee kupata haya mafundisho. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe hapo chini na Mungu atakubariki. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa mpendwa wangu. Hakuna lolote ambalo utapungukiwa. Bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini, na pia unaweza kushare kwenye magrupu yako ya WhatsApp huu ujumbe, unaweza kushare kwenye akaunti yako ya Facebook, ya Instagram, TikTok. Share tu na Mungu atakubariki. Wale wote wanaoteswa na nguvu za giza, huu ni muda wa Yesu kutembea kwa nguvu zake kurejesha hatima za watu wengi. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Ukitaka mawasiliano yangu yapo hapo chini kama unapoyaona WhatsApp hapo, ni follow WhatsApp, nitakusaidia. Mungu akubariki, ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Amen.